Mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja na wilaya zake zote, kwa kuendelea kuimarisha mahusiano tuliyonayo na kuisaidia serikali yetu katika swala zima la mahusiano, swala zima la kuimarisha amani ya Tanzania. Pamoja na hayo, niwaletee salamu pia za mlezi wa jumuiya yetu, mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Anawasalimia sana, niliongea naye asubuhi ya leo. Lakini pia kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa DC, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania hivi sasa tunaelekea kuadhimisha maadhimisho ya Maridhiano Day ambayo hutambulika kama ni siku ambayo jumuiya hii ilisajiliwa rasmi, na mwaka huu Maridhiano Day tunatarajia kufanyika katika mkoa wa Mbeya tarehe 6 mwezi wa 3, na tunamtarajia mwenye shamba kuwa ndiye mgeni rasmi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maridhiano tunajipanga kuelekea katika jambo hili kubwa, na mimi naamini kwamba viongozi wa Dar es Salaam, kwa sababu mnasema Dar es Salaam ndio Tanzania, basi naamini Sheikh Masenga na timu yako mtahudhuria na mtashiriki ipasavyo katika Maridhiano Day. Mimi huwa nawaambia watu kama vile jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania imeundwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Masihi Yesu Jesus alayhi salatu wassalam. Kwa nini nasema hivi? Tukiangalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya masala ya amani, anasema almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake. Yaani Muislamu wa kweli hawezi akamdhuru mtu yoyote kwa ulimi wake, akamtukana, akampa maneno yasiyofaa.
Hii kazi ya maridhiano ni kazi ya karama, kuwafanya watu wapatane. Nani apendi kukaa na watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu? Kama warudi rukie. Wewe unakakaa mbali, nini angaike pita hapa pale kwa shamba, hebu nisaidie na langu nipite. Ijumaa hapa si linapita. Baba Askofu nisaidie na langu moja, si linapita. Nani apendi? Mimi nataka kazi ngumu. Kwa nini nihangaike kutafuta kazi ngumu wakati kazi nyepesi kwa? Mimi niwaambieni, kwenye siasa hatupiganii kitu chochote. Tunapigania kukubalika kwa watu. Endelea kushirikiana na viongozi wenu. Mambo haya yanawezekana. Mambo haya yanawezekana. Na ombi mlioniomba niwe mlezi wenu, kwanza hata kama msingeniomba mimi ningeomba mwenyewe.
Kwa Temeke. Mwanzoni tulikuwa na madawati 4 ambayo ilikuwa ni Chang'ombe, Mbagala, Kilwa Road na Kigamboni. Lakini kwa sasa ili kuhakikisha kuwa tunawafikishia wananchi huduma karibu na ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora, tumeongeza madawati. Na utulivu humo ndani kuna mambo mengi yanafanyika kama vile upelelezi, ukamataji na kadhalika. Lakini tukasema pia ili kulinda amani na utulivu tumeleta kitu kinaitwa community engagement. Jeshi la polisi tumebaini kuwa sisi peke yetu kama polisi peke yetu hatuwezi kuwa mahala pote wakati wote. Kuna mambo mengine hayahitaji mabavu, kuna mambo mengine hayahitaji nguvu, kuna mambo mengine yanahitaji doria za rohoni, yanahitaji mafundisho, yanahitaji mafundisho ya dini, hayahitaji SMG, hayahitaji makombora. Na ndio maana tunazidi kuomba ushirikiano na dini na madhehebu mbalimbali.
Ili uweze kutusaidia tuweze kufanya doria za rohoni, watu wanaweza kufuata maadili mema, lakini watu wanaweza kufuata maadili ya dini zao. Kama kila mmoja akiweza kufuata maadili ya dini yake, mafundisho ya dini yake, na uhakika na naamini amani itakuwepo. Lakini cha pili, ili kuweza kudumisha amani, amani haiwezi kuwepo kama kuna migogoro, na ndio maana sasa ikaanzishwa dawati la jinsia na watoto, ili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama JMAT tuweze kuona kuwa tunaondoa migogoro kwenye familia, kama sio, yaani tunapunguza migogoro kama sio kuiondoa kabisa.
Kongamano la amani na kupinga ukatili. Kama tunavyofahamu, chombo chetu cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni muunganyiko wa dini na madhehebu mbalimbali wenye kufuata mila na desturi zilizo sahihi. Pia tunampongeza Mama Samia kwa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumefurahi sana kumkapanga siku hii ili tufanye hili jambo letu, kwa sababu Mama Samia anafanya kazi kubwa sana, na kazi anayoifanya ni kwenye jumuiya. Kama mnavyojua, kazi za Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni kulinda amani, na tunafanya kazi katika kutoa tofauti au migogoro mbalimbali ambayo itakayosababisha au kuleta nini, kutoa amani katika Tanzania yetu. Kama tunavyofahamu, chombo hiki kina tunu kubwa sana. Tunu yake ndio hiyo ya kulinda amani. Amani kama mnafahamu, Jumuiya ya Maridhiano na Amani inajivunia kuwa na tunu ambayo inaosimamia amani. Tunavyoona dini mbalimbali, kwa maana kwamba Wakristo wanapokwenda makanisani wanaiongelea amani, Waislamu wanapokwenda makanisani wanaiongelea amani. Kwa sisi chombo hiki ni kudumisha nini? Ni kudumisha amani. Mwenyezi Mungu ametujalia amani sisi watu wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuilinda. Tuna uongozi wa kwenye makata, kwenye mitaa na uongozi wa wilaya kama sisi tunavyoongelea hapa, ni kuondoa tofauti katika jamii. Lengo hili tunalifanya ili nini? Kuboresha msingi mzima wa kulinda amani ya Tanzania. Kwa tunawasisitiza watu wote kuendelea kulinda nchi yetu kwa kudumisha amani na upendo.
Leo nilikuwa na kongamano la uzinduzi wa kupinga ukatili wa kijinsia, kuondoa migogoro ya wakulima, mashamba, wafanya biashara, hali kadhalika na za ndoa. Kwa hiyo leo tulikuwa na kongamano hilo la upingaji ukatili, lakini pia tukiwa tumeshirikiana na mkuu wa wilaya Bwana Mr. Mapunda pamoja na mwenyekiti wetu wa taifa Sheikh Alhadi Musa Salim, lakini pia tuliweza kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni rais kipenzi chetu.